Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo katika sura ya 38, Surat Swaad. Tutakuwa katika aya ya 26. Allah tabaraka wa taala anasema, ya Daud, ewe Daudi we, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, hakika sisi tumekujalia wewe Daud kuwa ni khalifa katika hii ardhi. Kumbukeni Nabii Daud alikuwa mtume, si mtume tu, alikuwa mtume mfalme. Manaweza kuwa mtume lakini ukawa si mfalme. Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye aliambiwa achague katika Sahihain baina an yakuna nabiyan, yani abdan rasula, au rasulan malika. Achague awe ni mja wa Allah ambaye ni mtume, anatumwa na Allah kafanye moja mbili tatu, anakwenda kufanya. Au achague awe ni nabiyan malikan, awe ni mtume mfalme, ambapo kazi yake kama unavyojua wafalme walivyo, anatoa kwa anayemtaka, anamkatalia kwa anayemtaka. Mtume salama akachagua kuwa ni abdan rasula, awe ni mtumwa, yani mja wa Allah tabaraka wa taala ambaye ni mtume, hakutaka kuwa mfalme. Hapo kuna mafunzo makubwa, lakini haina maana kwamba kuwa mfalme ni kitu kibaya. Utakuta Allah anamsifia Nabii Daud kwamba kwa Allah yeye anasema ni la zulfa wa husna maab, yani yuko very close kwa Allah tabaraka wa taala na ana marejeo mazuri, na alikuwa ni nabiyan malika. Kwa hiyo anaambiwa ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, hakika sisi tumekufanya wewe kuwa ni khalifa katika ardhi. Kwa alikuwa ni nabii na ni khalifa. Fahkum baina nnasi, hukumu kati ya watu, bilhaqi, hukumu kwa haki. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema hadhihi wasiyatu min Allah azza wa jalla liwulati al-umur an yahkumu baina an-nasi bilhaq almunazzal min indihi tabaraka wa ta'ala. Huu ni wasia kwa viongozi. Viongozi wanatakiwa wahukumu watu kwa haki iliyoteremshwa kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anaambiwa Nabii Daud afanye hivyo, kisha akaambiwa wala tattabi'il hawa, wala usifuate matamanio. Yaani kwamba hilo alipenda, ili ulipendi, huu unampenda, huyu umpendi, kwa msingi huo ndio umpe haki. Hapana, wala tattabi' alhawa, usifuate matamanio ya nafsi, fayudhillaka an sabilillah. Ukifanya hivyo jambo hili litakupoteza wewe kutokana na njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kumbe matamanio ya nafsi humpotosha mtu katika njia ya haki. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanaopotea katika njia ya Allah tabaraka wa taala, Lahum adhabun shadid, hao wana adhabu kali. Bima nasu yawm alhisab, walichokisahau siku hiyo ya malipo. Kwa hiyo ikiwa kazi yako ni kupotosha watu, basi ujue kwamba una fungu lako la adhabu siku ya Kiyama kwa kusahau upande huo wa kutenda haki. Kwa hiyo hapa anaambiwa Nabii Daud, lakini huu ni wasia kwa viongozi wote. Nyinyi ni viongozi au sio viongozi? Kullukum ra'in, Mtume anasema nyote nyinyi ni wachunga, yani nyote ni viongozi. Wa kullukum